Eneo bunge la Rift Valley limesifika sana kwa kukuza wanariadha wengi ambao wanatambulika kimataifa. Hata hivyo, michezo mingine imeanza kupewa umaarufu katika kaunti ya Uasin Gishu kama njia ya kukuza vipaji vya vijana chipukizi. Kandanda ni moja wa michezo ambayo imeanza kuwa maarufu katika sehemu hiyo, kama anavyotuarifu mwandishi wetu John Wanyama. Wanyama, kama unanisikia.
La Uasin Gishu limeweza kubainika sana na ama kujulikana kwa ukubwa kwa kuhusishwa na mambo na riadha, lakini inavyoonekana sasa ni kwamba kandanda pia imeanza kukita mizizi katika eneo hili, kwani timu hii ambayo imeweza kucheza na kuwa washindi wameweza kupata tuzo lao kubwa tu, babu, kama unaweza uona hapo pale, na hawa wameweza kucheza mechi 26 na hawajaweza kushindwa hata moja. Ndiposa wako hapa siku hii ya leo kusherekea ushindi wao, jambo ambalo wanasema kwamba wengi wameacha kucheza mchezo huu katika kaunti hii ya Uasin Gishu, lakini ndoto hii imefufuliwa rasmi. Pengine nianze kuzungumza na wewe, timu yenu inaitwa vipi na mlianza kucheza lini, na tunaambiwa kwamba mmeweza kufusu kuingia kwenye ligi ya kitaifa?
Kwa majina naitwa Anderson. Mi ndio team manager wa Eldoret Youth. Eldoret Youth imekuwa kwa Eldoret kwa muda mrefu, na kwa sasa vijana walijikaza hii mwaka wakaamua lazima ta qualify to the next level. Kwa hivyo ikabidi wang'ang'ane, wakasema wanataka rekodi mbili. Kwanza ni kufuzu National Super League, ya pili ni kuwa timu ya kwanza kutoshindwa kwa ligi mzima, na hiyo ndoto tumeweza kuitimiza mwaka huu 2018.
Naam.
Yes.
Pengine captain, wewe una yapi ya kusema kuhusiana na mchezo huu ambao umeweza kucheza, hamjashindwa, mlitumia mbinu gani kama wachezaji?
Naam, kwa majina naitwa Simon Wafula, mi ndo general captain wa hii team. Unapata kuwa sisi game zetu zote tulikuwa tunazihandle kama finali. Tulikuwa tunacheza ligi, but kwa hiyo ligi yenyewe tulikuwa tunasema hii ligi ni tournament. So tulikuwa tunaenda kila game, tunajua hii game lazima tushinde. Tukishindwa hii game tumetolewa nje ya tona. So tulikuwa tunajituma sana. Unapata ni lazima tushinde ndio tuendelee na hiyo tournament. Yep.
Asante sana. Naam, wewe tumeweza kuona wewe ni katibu wa timu hii. Pengine eneo hili halijahusishwa sana na mpira kandanda. Mbona mjihusisha na kandanda na mnafanya vizuri tu?
Kwanza kabisa kwa majina ni Kipchirchir Peter, katibu mkuu wa Eldoret Youth. Katika eneo hili la Uasin Gishu tuko na talanta, sio peke yake kwa mpio. Tumeweza kupata talanta katika michezo wa mpira ambapo tuliweza kuweka vijana pamoja ambao wako na talanta hizi nzuri, wako na discipline nzuri na wakaweza kucheza kutoka mwaka wa 2011 mpaka saa hizi tumeweza kufika katika National Super League unbeaten.
Na leo pengine mnasherekea, wito wenu ni upi? Kwa sababu nimeweza kuona mna changamoto chungu nzima ya wadhamini wa timu hii, hamna. Mnapata wapi udhamini na kuendelea licha ya kwamba hamna, lakini mmeweza kufaulu mpaka penye mmefika?
Kwanza kabisa nashukuru wenye tumekuwa tukiendeleza hii ligi pamoja, tumeweza kujikakamua hata kama hatukuwa na wafadhili, lakini saa hizi tunapeana wito kwa county, Uasin Gishu County, Mheshimiwa Mandago aweze kutusaidia. Kwanza kabisa hatuna uwanja, hiyo ni sharti moja kwamba lazima tukuwe na uwanja yenye iko na ua, so, na hatuna hapa Eldoret, so tunahimiza county government waweze kutusaidia ndiposa tuweze kucheza huu mchezo ambayo inaanza tarehe 1 mwezi wa Disemba Eldoret, tusiweze kwenda kwingine kuchezea. Wafadhili wengine pia kama mkimbiaji mashuhuri Bwana Ezekiel Kemboi, tuwashukuru, tulikuwa naye wiki uliopita tukicheza na Transmara pale Eldoret Polytechnic, akasema atakuwa pamoja na sisi, atatusaidia. Bwana Julius Yego ambaye ni javelin thrower pia amesema ako pamoja na sisi, tunahimiza waweze kutimiza haya maahadi zao, ahadi zao.
Naam. Naam, babu, unavyoona kweli ni wenyewe wanasema okombe, okombe mwenyewe mkubwa, yani kumaanisha kwamba ni kubwa zaidi ambayo wameweza kujishindia. Matatizo wanayokumbana nayo na si hawa wachezaji wa kandanda tu, lakini pia wanariadha pia wanaendelea kupata tabu nyingi tu kwa sababu hawana viwanja mwafaka vya wao kuweza kutumia na kucheza. Lakini talanta hizi wanasema wataendelea licha ya kwamba hawana viwanja, watafanya lolote wawezalo kuhakikisha kwamba Kenya inawekwa kwenye ratiba ya dunia, waweze kuonekana kwamba pia wanajiweza kucheza kandanda. Kutoka kwangu sina la ziada, kwenu studio.